Rayvanny anaamini kwamba Miso Misondo ndo mtu ambaye ameufunga huu mwaka vizuri, mwaka 2023 tukiwa tunaelekea kufunga, kwa sababu ni siku chache tu zimebaki kuelekea mwaka 2024. Mungu atujalie tuvuke salama, au sio? So aliweka ule wimbo ambao amewashirikisha ama amemshirikisha Miso Misondo na wale washikaji zake wa Makoti, alafu ameweka tu kipande hicho kwenye Instagram yake, alafu akaandika, kila msanii anatamani afunge mwaka, ila tuongee ukweli ndugu zangu, huyu mtoto anayesema umepigaje hapo Miso Misondo ndio kaufunga mwaka huu, nani anayebisha? Hashtag kitu kizito. So kwenye comments hapa watu wengi wamemcriticize kiukweli, wengi wanabisha, hawaamini kama ama hawataki kukubali kwamba hii kauli yake ya kusema jamaa wa Miso Misondo ndo kaufunga huu mwaka vizuri, wanaona sio. Kila mtu anamtaja msanii wake hapo chini, kwa sababu Miso Misondo ameibuka nadhani hana hata miezi mitatu tangu aanze kusikika zaidi ama kuanza kutrend huko social media na kupata nafasi kubwa. Umeona tayari EFM Majizo wamemchukua pale, anafanya kazi nafikiri na wale washikaji zake wa Makoti. Kama haitoshi pia wasanii kama Rayvanny na wengine pia wamekuwa wakimtumia Miso Misondo kwenye shughuli zao. Rayvanny amemshirikisha kwenye ngoma yake, lakini pia umeshaona sasa hivi Miso Misondo akipanda kwenye majukwaa mbalimbali akitumbuiza. Kama haitoshi pia klabu mbalimbali amekuwa akipiga sasa hivi kama DJ. Kwa hiyo jamaa amejipata, amekuja wakati mzuri sana kiukweli, na jina limekubali, mambo yanaenda vizuri. So Rayvanny anafikiri kwamba Miso Misondo, ama yeye anaamini kwamba Miso Misondo ndo kaufunga huu mwaka vizuri. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, tukiwa tunaelekea kuufunga mwaka huu 2023, leo nataka unipe top 10 ya wasanii wako bora kabisa. Changanya tu list ya wakike na wa kiume hapa kwenye sehemu ya comments, nipangie wa kwanza bwana Chris, mimi wa kwanza ni fulani, mpaka nafasi ya 10. Msanii gani ambaye unaona amefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu 2023, au sio? Na tukisema kufunga mwaka tunasema msanii ambaye hata kama hajafanya kazi pengine nzuri mwanzoni mwa mwaka, lakini amemaliza mwaka vizuri. Nafikiri ndio maana hii ambayo inasemwa hapa, kwa maana ya kufunga mwaka vizuri. Niambie kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.